Madaraka leo wafahamu kwamba jinai haizeeki. Time does not run against criminality. Kwa hiyo utafanya leo, utatoka nani, muda utapita, lakini hata kama ni kipindi cha awamu ya 10, hiyo jinai yako itakufuata. Kwa hiyo wanatakiwa watu wafuate sheria, watu wote, kama vile ibara ya 26(1) ya katiba inavyotutaka tufuate katiba na sheria, kwa sababu tusipofuata sheria yatakuja kutukuta haya ambayo yamemkuta Sabaya leo. Utafanya unajua wewe ni mkuu wa mkoa, wewe sijui ni kamanda, wewe sijui ni nani, wewe sijui ni mkurugenzi gani, utafanya kinyume cha sheria, lakini kesho yake hao hao waliokuwa wanakutuma hao, maana Sabaya naye alisema kwamba alitumwa, hawatakuwa na wewe, watakuuliza kwani sheria zinasemaje? Kwa hiyo tukumbuke jinai haizeeki, lakini pia tukumbuke kwamba cheo ni dhamana, lakini kutenda haki, na mwisho kabisa tunatakiwa kufanya au kuishi kwa kufuata sheria za nchi. Asante sana.
Sabaya amehukumiwa kwenda jela miaka 30 na tunafahamu Mheshimiwa Rais na uwezo wa kutoa anatoa msamaha kwa wafungwa. Huwa inachukua muda gani mfungwa kupewa msamaha, na huu msamaha huwa unajumuisha kuna baadhi ya makosa au ni makosa yote mfungwa ana haki ya kupewa msamaha wa rais, na kwa muda gani? Karibu.
Nakushukuru sana kwa swali zuri. Kwanza, mamlaka ya kutoa msamaha kwa wafungwa yapo kwa rais chini ya ibara ya 47 kama sijakosea ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano. Ibara ya 47(1) ya katiba inasema kwamba rais anaweza akatoa msamaha kwa wafungwa, lakini ibara ndogo ya pili ya hiyo ibara niliyoitaja inatoa maelekezo kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano ambao ndo lenye dhamana ya kutunga sheria, kutunga sheria mahususi itakayokuwa inasimamia huo utaratibu wa namna ambavyo rais anaweza akatumia mamlaka yake kutoa msamaha. Sasa sheria imeshatungwa, inaitwa Parole, the Parole Act, ambao mwenyekiti wake ni Agustino Lyatonga Mrema. Sasa katika sheria ile yamewekwa masharti na vigezo vya nani anatakiwa kupata huo msamaha na kwa kuzingatia nini ili aweze kupata huo msamaha. Sasa sio kila mfungwa anastahili kupewa huo msamaha. Sheria ile imetaja makosa ambayo haruhusiwi mtu kupewa msamaha wa rais. Kwa mfano makosa ya mauaji, makosa ya ubakaji, na ninajua baadaye watu wataniuliza hapa kuhusu Babu Seya, makosa ya mauaji, lakini kuna makosa ya ugaidi, makosa ya uhaini, makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha kama ile la Sabaya, si moja ya makosa ambayo yanastahili kupewa msamaha wa rais. Lakini ni nani ambaye anastahili sasa kupewa msamaha kwa makosa mengine ambayo hayajatajwa kwenye sheria ambayo kwamba hayaruhusiwi? Ni yule ambaye kwanza ameshatumikia adhabu yake one third, yani moja ya tatu ya adhabu yake yote. Sasa kama amehukumiwa miaka 30 na kimsingi makosa hayo ya miaka 30 si makosa ambayo yanastahili msamaha. Kwa maneno mengine Sabaya hawezi kupata msamaha chini ya sheria ile, labda yatumike tu tafsiri nyingine tofauti na hii ambayo inatajwa kwenye sheria. Lakini kuhusu vigezo vingine ni kwamba wazee sana wanapewa msamaha, lakini awe ni mfungwa ambaye alitokana na kosa ambalo linasameheka. Wagonjwa wa magonjwa ya kuambukiza, katokea mtu pale ana magonjwa ambayo inatishia pia usalama wa wafungwa wengine, huyo naye anatakiwa kuwa kwenye hicho kigezo, lakini kosa lake lisiwe lile ambalo limekatazwa kusameheka. Lakini watu ambao wana tabia njema, magereza wao wanapendekeza kwamba huyu mtu bwana ni mpaka tumempa unyapara, anatii amri, ni msaada mkubwa hata kwa sisi magereza, tunaona kwa namna ambavyo ameishi humu apewe tu msamaha, kwa sababu pia ameshatumikia moja ya tatu ya adhabu ambayo alipewa. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao unapaswa kueleweka kisheria kwamba nani anapaswa kusamehewa, ni lini anatakiwa kusamehewa, kwa kosa gani ili aweze kusamehewa. Sheria imejibu hiyo sheria ya parole, na anayepaswa kutoa msamaha ni rais chini ya mamlaka ambayo amepewa kikatiba kwenye ibara ya 47 nadhani ibara ndogo ya kwanza. Nakushukuru sana. Kuhusu hilo swali lako la kwamba alitumwa, je, kisheria hiyo imekaaje? Maana yake ame mitigate, alipopewa nafasi ya kumitigate amemitigate kwamba anaomba apunguziwe adhabu kwa sababu alitumwa. Sasa kisheria imekaaje? Kwanza, hakuna sheria ambayo inaelekeza kwamba kitendo chochote haramu kilichokatazwa na sheria kikifanywa kwa kutumwa kinakuwa halali. Hamna sheria inayosema hivyo. Naomba nirudie. Hakuna sheria ambayo inasema kwamba kitendo chochote ambacho kikawaida kimekatazwa na sheria kwamba kikifanywa kwa maelekezo ya mtu fulani hicho kitendo kinakuwa ni halali. Kwa sababu alikuwa hajui hilo, yeye akafikiri kwamba ukitumwa inakuwa ni kinga.
Kwa sababu chini ya ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza ya katiba inasema watu wote ni sawa mbele ya sheria. Kwa hiyo hata huyu anayekutuma lazima ujiulize, haya anayokupa au maelekezo anayokupa hayo yako kwa mujibu wa sheria? Kwa sababu chini ya ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza watu wote wanapaswa kutii katiba na sheria za nchi zilizopo. Kwa hiyo kabla hujapokea hayo maelekezo unayotumwa, unapaswa kujiridhisha kwanza hayo maelekezo yako kwa mujibu wa sheria, na kama hayapo kwa mujibu wa sheria, ukiyakataa unakuwa hujafanya kosa, lakini ukiyatekeleza unakuwa umefanya kosa. Kwa hiyo alifanya kosa kwa sababu alipokea na kutekeleza maelekezo ambayo yapo kinyume cha sheria, na nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa sheria.
Tumemsikia kwenye utetezi wake akisema alikuwa anapokea maelekezo kutoka juu. Sasa nataka kufahamu, je, sisi kama wananchi ambao tuna kiu bado ya kuona justice imetendeka, kwa sababu kwa yeye kuhukumiwa wakati alikuwa anapokea maelekezo kutoka juu, tunaona kama ni half justice imefanyika. Je, sisi kama wananchi ama kwa kutumia sheria zozote zile zilizopo za nchi tunaweza tukaidai au tukaiomba mahakama itupe ruhusa ya kutaka kufahamu huyo aliyetoa maelekezo ya juu ni nani? Hilo naomba niulize la kwanza. Alafu la pili, ninaomba kwa sababu mwenyewe mwanasheria msomi kaka Peter Madeleka umetuchokoza hapo ukatugusia Babu Seya, lakini ungetuambia tu, yani ungefafanua tu, yani fafanua tu kidogo hata kwa mistari miwili ingetutosha sana kuelewa. Asante.
Mwaipaya, bila kuniruhusu naomba ni mjibu Benito.
Karibu.
Ingekuwa ni half justice kama kungekuwa kuna sheria inasema hivi, ukitumwa, ukipewa maelekezo uende ukafanye kitendo ambacho kwenye sheria kimekatazwa, itakuwa sio kosa. Alafu Sabaya akatoa maelekezo aende akawapiga watu misumari kwenye miguu, alafu yeye kweli akaenda kuwapiga, alafu leo tukasema akafanya kosa wakati sheria inasema sio kosa, ndio ingekuwa ni half justice. Naomba nieleweke hivi. Yaani kama kungekuwa kuna sheria inasema hivi, ukipewa maelekezo na mkuu wa wilaya, ukipewa maelekezo na rais, ukipewa maelekezo na waziri, nenda katekeleze jambo fulani ambalo kwenye sheria limekatazwa, na ukilitekeleza utakuwa hujafanya kosa. Halafu leo Sabaya akashtakiwa na kutiwa hatiani kwa matendo ambayo alielekezwa nayo, basi angekuwa hajatendewa haki. Lakini kwa bahati mbaya kwenye sheria zetu hakuna hiyo sheria inayosema ukitumwa inakuwa sio kosa. Ukitumwa sio kosa, yani ukitumwa kwenda kufanya kitendo ambacho ni kwenye sheria ni kosa, unakuwa umefanya kosa. Sasa kwa nini huyu aliyekutuma alikutuma? Na je, sisi kama jamii tunaweza tukamjua aliyekutuma ni nani? Hilo ni swala la mwendesha mashtaka ya umma ambaye ni DPP, ambaye ndio kapewa hayo majukumu hayo chini ya ibara ya 59 B kubwa ibara ndogo ya pili, kwamba yeye ndo ataanzisha mashtaka, ataendesha na kuyasimamia. Sasa yeye ataamua kufanya hivyo baada ya polisi na wenyewe kuwa wametimiza wajibu wao, kwa sababu polisi na wenyewe amepewa mamlaka ya kukamata watu wote ambao wanawahisi kwamba wamevunja sheria. Sasa kama polisi walimuhisi mtu fulani mwenye mamlaka alimtuma Sabaya aende akafanya kitu kingine kibaya, walipaswa na wenyewe wakamkamate kama walivyomkamata Sabaya. Na pengine naamini Sabaya huu utetezi alianza kuutoa tangu akiwa polisi kule akihojiwa. Sasa kama polisi walishindwa kumkamata huyo mtu ambaye Sabaya alimtuma, basi polisi watakuwa hawakutimiza wajibu wao vizuri, kwa sababu Sabaya ameshasema na ameendelea kusema siku ya kwanza mahakamani alisema wakati anajitetea, na leo wakati anaambiwa tena ameshatiwa hatiani, sasa aiambie nini mahakama, akasema tena. Kwa hiyo hayo ni majukumu ya taasisi zingine ambazo sisi kama wananchi wa kawaida hatuna mamlaka ya kuamua tumkamate nani, tumshtaki nani, lakini tuna uwezo wa kuwawajibisha wale ambao watakuwa wamevunja katiba kwa kutotimiza majukumu yao ambao wamepewa kikatiba na kisheria, wahakikishe kwamba wanafanya wajibu wao kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nadhani hilo nitakuwa nimelijibu. Nakushukuru.